Mtu wa Mungu, leo nina habari njema kwa ajili yako. Nataka nikuulize, ukipiga picha juu ya maisha yako, je, upo unapanda au upo unashuka? Na kama unashuka, tatizo nini? Ni nini kinaendelea kwenye maisha yako? Kuna wakati kwenye maisha unapambana, unajituma, lakini badala ya kupanda unazidi kushuka, badala ya kupata unazidi kupoteza, badala ya kuinuka unazidi kurudi chini na kupoteana hapa duniani. Watu wengi hapa duniani, badala ya kupanga mbinu za kupanda, kuna watu kwenye ulimwengu wa roho wanapanga mbinu za kukuharibu na kuteketeza maisha yako. Swali la kujiuliza, je, umejipanga vipi ili ukabili na uweze kufanikisha kila kitu kwenye maisha yako? Watu wengi hapa duniani tunahitaji tufanikiwe, tunahitaji tufike mbali, tunahitaji tuinuke, tunahitaji tuwe nyota, lakini system ya maisha yetu hatuwezi tukapiga hatua wala kuwa watu wakuu, kwa sababu kuna mambo tumeanza kuyapuuza ambayo yamekuwa ni chanzo kikubwa cha kuleta hasara, kuleta giza. Ni mambo gani unayafanya kwenye maisha ambayo yameleta hasara? Ni mipango gani kwenye maisha ambayo haiko sawa? Ni elimu gani ambayo hauna ili uanze kuitafuta? Maandiko yanasema kwamba pasipo na maono watu wangu hushindwa kujizuia, lakini pia watu wangu wasipokuwa na maono wanaangamia. Hauna maarifa, unaangamia. Leo nataka nikujulishe na nikukumbushe, kumbushe na kukujulisha kwamba leo uwe tayari kukubali kwamba lazima upambane, lazima ujitume, lakini umtangulize Mungu. Watu wengi ambao leo wamekosa kufanya mambo makubwa ni wale pale walipotumainia akili zao wakahisi kwamba nimesoma sawa, nina biashara sawa, ninafanya kazi fulani sawa, lakini hayo yote hayatokusaidia kama hautokuwa na msingi wa neno la Mungu ambalo litakuvusha. Leo nataka anza kusoma Biblia, anza kufuatilia maandiko, anza kutafakari neno la Mungu. Hiyo ndo silaha pekee itakayokusaidia ushinde na kuwa mtu mkuu hapa duniani. Mimi naitwa Apostle Johannes John, nawapenda sana. God bless you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.